Bana, historia mpya imeandikwa ulimwenguni na barani Ulaya, ambapo Albania imekuwa taifa la kwanza duniani kuwa na waziri wa AI. Lakini nikwambie kitu kimoja, sio waziri wa teknolojia ya AI kama ambavyo wewe unafikiria, ni hapana. Huyu ni waziri wa kidigitali kabisa, yaani huyu ni wa kidigitali kabisa, aliyeundwa kwa pixels na kodi na anadhibitiwa moja kwa moja na akili bandia. Waziri Mkuu wa Albania Edi Rama ametangaza rasmi kwamba jina lake ni Diella, neno linalomaanisha jua kwa lugha ya Kialbania. Diella atakuwa na jukumu kubwa kusimamia manunuzi yoyote ya umma. Bana, hii ni hatua ya kihistoria ambayo inachanganya siasa, teknolojia na mustakabali wa uongozi duniani. Kumbe sio pekee tu kwenye kazi za watu kama tulivyozoea waalimu, viwandani kama ambavyo ilikuwa inatajwa kwenye designing, watengenezaji wa maudhui, ya kwamba kila level imeenda kuingiliwa na vitu vingi sana. Kumbe hata kwenye uongozi na siasa pia hivi sasa wameweza kuvamiwa, na tunakuja kushuhudia kupitia taifa la Albania kutokea kule Ulaya ya kwamba limeamua kuingia ama kuandika historia kubwa zaidi ambayo watu wote hawakuwahi kuitegemea. Lakini huyo AI bwana Diella kama ilivyoelezwa ya kwamba ataenda kusimamia manunuzi yote ya umma. Hii ni hatua kubwa sana ambayo ulimwengu ulikuwa inasubiria na tumeweza kuishuhudia. Sasa swali kubwa ambalo linabaki ni kwamba je, huu ni mwanzo wa zama mpya ambao viongozi wa kisiasa wataanza kubadilishwa na AI ministers au ni jaribio la hatari litakalofichua mapungufu makubwa ya teknolojia hii? Swali linaibuka, kama Albania imeweza, je, mataifa mengine yafuatayo yatafuata mfano huu ambao Albania wameingia nao, ama itabaki kuwa ngumu kwa sababu inawafaidisha wao, au itakuwaje? Mimi nadhani tuendelee kuwa na subira. Patakapokuja kutokea jambo kama hili, basi tutawaletea habari kila kitu ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Lakini jambo kubwa ambalo limetokea hivi sasa ni kwamba Albania wamemchagua waziri wa AI, yani aliyeundwa kwa AI kuweza kusimamia manunuzi ya umma ulimwenguni na especially kwa taifa lao pale Albania.